Jina naitwa Amon Michael Bidebuye, ni afisa uhusiano na wateja TANESCO mkoa wa Tanga. Nimeamua kufanya ziara ya kutembelea wilaya ya Handeni na Korogwe kwa baadhi ya vijiji kwa ajili ya kutoa elimu juu ya utaratibu wa kuunganisha umeme, lakini kutoa ufafanuzi juu ya wateja namna taratibu wanazotakiwa kufuata na ufafanuzi mbalimbali wa huduma zetu tunazozitoa. Kumekuwa na mkanganyiko wa wateja kuchanganya baadhi ya huduma na wakijua kwamba wanashindwa kujua hizi huduma ni za kulipia na hizi sio za kulipia. Lakini sasa nimeamua nizifafanue hizo huduma ambazo sio za kulipia na zingine sio za kulipia. Kwa mfano, huduma yoyote ya kupimiwa kwa ajili ya kwenda kupimiwa kuangalia ni uko umbali kiasi gani, hiyo tumewataarifu ni bure. Lakini pia tumewataarifu fomu haiuzwi, fomu ni bure. Tumewajulisha kazi za wakandarasi wadogo wadogo. Nao wakandarasi wadogo wadogo kazi zao ni kwa ajili ya kufanya wiring humo ndani, wasije wakachukua pesa wakidai kwamba wanawafanyia mpango ili waweze kuunganishiwa. Lakini pia tumesisitiza jambo kubwa la usalama, usalama wa watu na usalama wa miundombinu. Hili limekuwa ni changamoto ambayo kwa kweli inasababishia hasara kwa wateja wenyewe, lakini hasara kwa shirika kwa ujumla. Wameweza kuchoma nguzo wanapofanya shughuli zao za kilimo, lakini pia wamekuwa wakifanya shughuli chini ya miundombinu yetu. Kwa mfano, tumekuta mtu anachimba mchanga chini ya laini zetu, na alivyokuwa anachimba kwenye mchanga amesababishia pia kampuni ya simu ya Halotel, kwa sababu wenyewe wanapitisha chini na kuanza kuharibu na kukata yale mawasiliano. Kwa hiyo imechukua muda mrefu kidogo, na tumeweza kuwaambia wananchi waache kufanya shughuli yoyote chini ya miundombinu. Lakini pia tumeongea na serikali za vijiji na kuweka maazimio kwamba yoyote atakayekamatwa au amekamatwa imradi kwenye shamba lake nguzo iwe imechomwa, tumekubaliana kwamba atalipa hizo faini. Lakini pia tumewaeleza kwamba kila mmoja, tumekubaliana na serikali za vijiji na wananchi kwenye mikutano ya hadhara kuwa hawapendi kitendo hicho cha kuharibu miundombinu ni kuchoma. Kwa hiyo matokeo yake tumekubaliana watakuwa wanafanya usafi kwa kila nguzo ambayo ipo kwenye eneo lake la shamba. Wanafanyia usafi ndio waanze kuchoma. Maana wamekiri kwamba bila wao kuchoma hawezi kufanya shughuli za kilimo. Sasa nikamwambia tunafanyaje? Ndio tukakubaliana kwamba kila nguzo iliyopo kwenye shamba lake ataisafishia ili ndio waweze kuchoma moto. Lakini kubwa zaidi tukawaambia kama unaona ni hatari kufanya usafi hapo, tengeneza barabara ya kutenganisha shamba lako na sehemu ambapo kuna nguzo. Labda niseme hivi, kwa sababu miundombinu hii ni ya serikali, ninaomba niagize tu kwamba kama wewe una shamba lolote ambalo tumepitisha kwenye miundombinu yetu imepita, hakikisha unafanya usafi kwenye hiyo nguzo ambayo kabla ya kuchoma moto. Mtu yoyote, uwe Korogwe, uwe Kilindi, uwe Handeni, uwe Tanga mjini, uwe wapi, imradi hapo pawe safi, ili utakapofanya shughuli zako za kilimo iwe na mkinga, sio kwamba mkinga na pangani nimeisahau na zenyewe nazikumbuka kwa sababu kuna mashamba kule. Fanya usafi kwenye eneo hilo la nguzo, lakini pia usifanye shughuli yoyote ya kibiashara kwenye chini ya nguzo zetu au ya laini hizo kubwa ambazo tunapitishia umeme.
Mimi kwanza niwakemee kwanza hawa wanaotuunguzia nguzo, wanatusababishia sisi kukosa umeme. Kwanza tunawakemea sana. Miundombinu hii natakiwa tuijali sisi, kwa sababu hii ni ya kwetu sisi. Tukikosa umeme tunaopata radha ni sisi. Halafu kuna uharibifu mwingine, watu wanachimba karibu na nguzo michanga. Hao wote tutawakemea, tutawaandikia mabango wasirudie tena kufanya uharibifu huu.
Semina hii Nimejifunza jinsi ya kutumia umeme kwa gharama nafuu, matumizi nafuu ya umeme wa luku. Lakini pia nimejifunza utunzaji bora wa miundombinu ya umeme katika mtaa wetu. Mimi kama kiongozi, kama mwenyekiti wa mtaa, kwa wale ambao watakuwa wanaharibu miundombinu, kwanza tutajitahidi kuwaelimisha mapema kabla hawajaharibu. Lakini pili, tutawachukulia hatua wale ambao watakuwa wamepuuza maagizo ambayo tulikuwa tumewaagiza. Na washauri TANESCO wawe kwanza wanatutembelea mara kwa mara. Lakini pili, kwenye mtaa wetu wa Kwedigongo bado umeme haujaenea kila mahali. Naomba watusaidie kueneza umeme kila mahali kwa maeneo yote ya mtaa wa Kwedigongo na hata ikiwezekana kata nzima ya Mabanda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wenu. Tumejifunza mambo mengi, hasa utunzaji wa mazingira kuhusiana na swala la umeme. Lakini pia vile vile tumegundua kwamba kuna unafuu mkubwa wa umeme huu ambao tunaletewa na TANESCO katika mtaa wetu wa Kwedigongo. Miundombinu ni mizuri. Kikubwa tunachotakiwa ni kujitahidi kuilinda miundombinu ambayo imewekwa ili tuendelee kupata umeme.
Kwa hiyo kwamba katika eneo langu mimi hususan kama hapa eneo langu la naona pako vizuri, hakuna tatizo, pako safi kabisa.
Sawa.
Naangalia kama ulivyosema kwamba hatua ngapi, mita 5. Hizo tutafanyia kazi, nalinda nguzo.
Sawa.
Nguzo kama ni ya kwangu, sio serikali tena.
Linda nguzo, sio
Sawa.
Kwa kitu kama hicho mimi nitakuwa tayari kabisa kulinda.
serikali.
Sawa. Kwa hiyo umetuelewa kwamba hairuhusiwi kufanya shughuli chini ya miundombinu yetu.
Na kweli ni uhakika kabisa, sio haki kabisa, ukijua kabisa umeme ni moto.
Ndio.
Heshimu nguzo.
Si huwa wanachoma huko mbali, unakuja mpaka kwenye nguzo. Je, huyo mchomaji unakuwa unamfahamu au utamfahamuje?
Kwamba sitaweza kumjua sipo mimi itakuwa ni vigumu sana kumtafuta yule mtu ambaye alichoma moto kutoka kule mbali ukaja sehemu yangu pale.
Mtatusaidiaje sasa?
Lakini mimi cha msingi ni kwamba tu kabla mfumo wa moto, mimi naangalia kwanza nguzo yangu inaenda vipi.
Enda vipi?
Nitengeneze nguzo yangu.
Basi.
Nakushukuru sana na nizidi kusisitiza wote wawe na mawazo hayo.
Sihitaji mtu mwenye maneno mazuri, vitendo vibaya. Unapa haki ya Mungu lakini kumbe unadanganya. Nimeshukuru elimu uliyoileta leo. Hii nafikiri kazi kubwa imeegamia kwa viongozi wangu hapa, kwa sababu mkuu wa wilaya ni kiongozi wetu hapa, wenye viti wetu ni viongozi wetu hapa, na sisi kama wazazi wao tunategemea wao. Sasa hivi tunawaita wazazi wetu. Leo uliolizungumza kama mtu limemuingia moyoni mwake, tunamuomba akalifanyie kazi. Ibada sio kwenda msikitini wala kanisani. Ibada ni kuwafanyia jamii ya binadamu matendo mazuri, wakashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah wa taala Mwenyezi Mungu atawajalia ndani ya uongozi wetu. Tunamshukuru ndugu yetu Magufuli, hivi sasa kamweka Samia. Magufuli asema kazi tu, Samia asema kazi iendelee, na hivi sasa naiona inaendelea. Asanteni sana na waombeeni heri na baraka kwa kauli mlizozitamka hapa. Mwenyezi Mungu awalindeni na awasaidieni na wapeni umri mkubwa.